Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko buheri wa afya. Karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani. Kumbuka marudio ya mtihani huu ni mtihani ama nakala ambayo tuliweza kuianza hapo awali. Tukaweza kufanya marudio kuanzia swali la kwanza hadi la 16. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio kuanzia swali la 17 hadi swali la 20. Basi utakumbuka ya kwamba sehemu hii ni sehemu ambayo ina maswali ya sarufi. Maswali ya sarufi. Na vile vile tutaweza kuyafuata maagizo. Maanake ni vyema wakati ambapo wewe unajibu maswali uweze kusoma na kuelewa na kuyafuata maagizo ambayo umepewa. Basi maagizo ni haya. Swali la 17 na 18. Andika wingi wa sentensi hizi. Andika wingi wa sentensi ambazo nitasoma. Kumbuka maswali haya ni swali la 17 na 18. Tutaandika wingi wa sentensi na tutaanza na sentensi ya 17. Mti huu una tawi nzuri. Mti huu una tawi nzuri. Kwa hivyo tutaweza kuangalia sentensi hii tuweze kutambua wingi wa nomino ambazo zimetumika kwenye sentensi hii. Na tukianza na mti, wingi wa mti ni miti. Kwa hivyo tutasema miti. Mti huu, miti hii. Una tawi, miti hii ina. Wingi wa tawi ni matawi. Kwa hivyo tutasema miti hii ina matawi mazuri. Kwa hivyo mti, wingi wa mti ni miti. Ukiwa mmoja tutasema mti huu, na ikiwa zaidi tutasema miti hii. Una maanake ni moja, ikiwa zaidi ina. Tawi, matawi. Kwa hivyo miti hii ina matawi mazuri. Kisha tuna swali la 18 pale. Unyoya wa kuku yule ni mweupe. Unyoya wa kuku yule ni mweupe. Unyoya wa kuku yule ni mweupe. Kwa hivyo unyoya wa kuku yule ni mweupe. Kwenye wingi tutasema wingi wa unyoya ni nyoya. Kwa hivyo tutasema nyoya za kuku wale ni nyeupe. Nyoya za kuku wale ni nyeupe. Kumbuka wingi wa unyoya ni nyoya. Nalo swali la 19 tutaweza kufuata agizo ambalo tutapewa. Chagua sentensi yenye nomino iliyo katika ngeli ya ez. Ngeli ya ez. Kwa hivyo tutaanza na majibu ili tuweze kutambua ni nomino ipi ambayo ina maneno yaliyo na ngeli ya ez. Ng'ombe wetu alipelekwa malishoni. Ng'ombe wetu alipelekwa malishoni. Hiyo ni A. Kisha tuna B. B, wimbo ulioimbwa uliwavutia wengi. Uliwavutia Vutia wengi. Hiyo ni ba. Kisha tuna cha. Nguo iliyofuliwa ilikauka haraka. Nguo iliyofuliwa ilikauka haraka. Kisha tuna da. Wino ulimwagika sakafuni jana. Wino ulimwagika sakafuni jana. Kwa tutaanza na jibu la A tuweze kutambua nomino zile ziko katika ngeli ipi. Ng'ombe wetu alipelekwa malishoni. Kwa hivyo pale tuna ng'ombe ambaye anapatikana kwenye ngeli ya a wa. Kwa hivyo tunatafuta ngeli ya i z. Kisha tuna ba. Wimbo ulioimbwa uliwavutia wengi. Kwa hivyo kwa wingi tutasema nini? Nyimbo zilizoimbwa ziliwavutia wengi. Kwa hivyo nomino hizo ziko katika ngeli ya u z. Kisha tuna cha. Nguo iliyofuliwa ilikauka haraka. Kwenye wingi tutasema nguo zilizofuliwa zilikauka haraka. Kwa hivyo sentence ile iko katika ngeli ya i z. Kisha tuna da. Wino ulimwagika sakafuni. Wingi wa wino ni wino. Ulimwagika, ulimwagika. Kwa hivyo maneno yale yatakuwa kwenye ngeli ya u, u. Kwa hivyo ni maneno yapi ama nomino zipi ambazo ziko katika ngeli ya izi? Kwa hivyo jibu sahihi kwenye swali la 19 ni cha. Nguo iliyofuliwa ilikauka haraka. Swali la 20. Huyu ni Roda. Roda anasoma kitabu cha hadithi. Huyu ni Roda. Huyu ni Roda. Roda anasoma kitabu cha hadithi. Kwa hivyo unaulizwa uweze kuanza sentensi hii kwa kutumia kitabu cha hadithi. Huyu ni Roda. Roda anasoma kitabu cha hadithi. Kwa hivyo anza sentensi hii na kitabu cha hadithi. Je, ukianza kwa kutumia kitabu cha hadithi, sentensi hii itakuwa katika hali gani? Kwani tumeelezwa kwamba Roda anasoma kitabu. Kwa hivyo sentensi ile iko katika hali ya kutenda. Manake Roda anasoma kitabu cha hadithi. Na vilevile tumeweza kuulizwa kwamba tuweze kuanza na kitabu cha hadithi. Manake ni kwamba sentensi hii itakuwa katika hali ya kutendwa. Kwa hivyo tutasema kitabu cha hadithi kinasomwa na Roda. Kitabu cha hadithi kinasomwa na Roda. Sentence ile itakuwa iko sahihi, imekamilika na iko sawa na kusema huyu ni Roda, Roda anasoma kitabu cha hadithi. Kwa hivyo tutasema kitabu cha hadithi kinasomwa na Roda. Natumai kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuendelea na marudio ya mtihani nakala ambayo tulikuwa tumeianza hapo awali. Kwa hivyo kwenye siku ya leo tumeweza kuendelea na maswali kuanzia swali la 17 hadi swali la 20. Nami ningependa kukuomba usikose kuungana nasi, manake tutaweza kuendelea na maswali ambayo yamesalia kuanzia swali la 21 kusonga mbele. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.